Ni mbunge wa kutoka kule Kilifi, eneo bunge la Ganze, Kilifi County, eneo bunge la Ganze. Na hoja yangu ama pengine kuchangia kwangu kutakuwa kufupi sana, lakini nataka niseme hivi mwanzo. Hili bunge ndio niposa tuwe hapa. Bunge la mwananchi liko na mianzo yake ama tanzu yake, kwamba tuko hapa kama sauti. Mr. Speaker, tuko hapa kama sauti ambayo imesalia baada ya kuwa ni kama tunahisi kwamba tumetemwa. Na nataka niseme kwamba kama ile siku nyingine tulisema hapa, hii ndio platform yetu jamani, ya kuzungumza yale ambayo tunahisi kwamba hayako sawa. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba kuna vijana ambao tumewaona saa hii wanatetea serikali sana, na ukiangalia manufaa tukiwauliza hapa hata hayajai sumni. Lakini nataka kuzungumza kwa sababu nahisi vibaya ikiwa sisi vijana ambao hatujafaidika na serikali hii.
Endelea kiongozi. Wachana na hiyo nini. Ile kitu peke yake unafaa kusema, ile lugha unafaa kutumia, you are supposed to use parliamentary language. You address these people as honorable members. Take the floor.
Samani.
Take that point of order.
Samani.
Get the point of order. Very quickly, Mr. Speaker. Very quickly, Mr. Nani.
Thank you, Mr. Speaker.
Yes.
You must give direction. Hakuna vile ati mbunge ako karibu na wewe sasa ana shout sasa ni what? Okay, what matter?
It's okay.
Okay, just a minute, just a minute. Just a minute, honorable member. Just a minute, honorable member. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Yes, I'm getting you.
Speaker, ile kitu tunajua ni kwamba mbunge anaeleza kitu yenye anajua, na hata tukiangalia hapa majority ni vijana.
Yes.
Amefanya makosa gani akisema vijana? And the nation as we speak today, the nation as we speak now, Mr. Speaker.
It is okay, Mr. Misi. Let me give direction by saying, I want to give direction by saying, let us have order. I'm asking that we must have order. Let us maintain order. Yes. Sit down, please. Yes, it's okay, it's okay. Sit down. Steve, Steve, wait. It's okay.
Wabunge oye!
It is okay.
Wabunge oye!
Yeah, Mr. Kasungu. Mr. Kasungu, let me repeat this one.
Yes, sir.
Simply because we understand that we are in parliament.
Yes. Yes.
It is an house of decorum.
Yes.
We need respect.
Yes.
I'm asking you to use a parliamentary language by referring this as honorable members.
Yes.
That is final.
Yes.
Proceed. Proceed.
Asante Mr. Speaker. Wabunge hoye! Wabunge hoye! Tafadhali sana nataka kusema hivi. Mimi siogopi cha kwanza. Na hii ndo nafasi ya sisi kama wabunge la wananchi, ni nafasi yetu ya kuzungumza. Ni kweli si kweli? Ni lazima tuzungumze kama wananchi ambayo tuko na taifa hii, Bwana Spika. Na Bwana Spika,
Ni sawa. Wacha kuengage kama unaongea. Endelea kuongea. Endelea kuongea.
Bwana Spika, katika taifa lolote lile kuna kitu tunaita population. Na katika hiyo population kuna vijana, kuna wazee, ni kweli ama si kweli? Na watoto. Kwa hivyo nikizungumza nikisema vijana, mimi pia ni kijana. Ni kweli si kweli? Wabunge wewe, ninasema hapa hili bunge hili na hata mabunge mengine yale ambayo ni mabunge ya wananchi ni sauti yetu jamani hii. Kwa hivyo sina vibaya mimi kuzungumza kwa niaba ya vijana wenzangu. Nataka niseme kwamba katika yale mazungumzo ambayo tumezungumza hapa, ambayo tunazungumza ule mjadala wa ile NADCO, kuna kitu inaitwa referendum na wameizungumzia pale. Ile referendum jamani ni hoja ya mimi na wewe tukubaliane ni yes au no. Lakini kuna mbunge mmoja hapa nimeshangaa akiuliza kwamba kwa nini tulichagua viongozi wakaenda kule. Tulichagua wakaenda.
Lakini kwa nini tuko na hii bunge? Lazima uulize swali. Tuko na hii bunge kwa sababu tunahisi kwamba mambo hayako sawa. Wale ambao tuliwatuma kule hawajafanya yale ambayo sisi tunayahitaji. Ndio maana yake tuko na hii sauti. Hii ndio platform yetu. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba tukipewa nafasi ya kuwa tuulizwe sisi wenyewe, kwani kuna ubaya? Kwa nini mbunge mmoja akaamue kule kwa niaba yetu? Wako ambao tunawaamini, lakini wengine sahihi hatuwaamini. Ili kuwe